Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, karibu katika habari kwa ufupi mchana leo. Mimi ni Hamisi Mkotia na kwanza tuangalie habari za kitaifa. Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wametakiwa kuhakikisha kipaumbele chao ni kwenye maslahi ya umma katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuepuka migongano ya kimaslahi ambayo imekuwa ikirudisha nyuma maendeleo. Kutoka mkoani Tabora, Pendo Salu ana taarifa kamili.
Akifungua mafunzo ya siku 3 kwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati amesema madiwani wana nafasi kubwa hasa katika kusimamia shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao, hivyo wanapaswa kuhakikisha wanasimamia sheria, taratibu na kanuni zilizopo ili kuleta maendeleo yanayotakiwa kwa wananchi.
Mnatakiwa pia mjue kwamba nyie ni sehemu ya serikali, kwamba mafanikio ya serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli yanawategemea nyie. Kwa ni lazima pia msimamie masuala ya utawala uliokuwa bora, kuhakikisha kwamba fedha za maendeleo huko chini hazitafunwi, kupinga rushwa. Madiwani mkiamua kusimamia maslahi mapana ya wananchi, halmashauri itasonga mbele, maendeleo yataonekana.
Aidha, lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo madiwani waweze kujua majukumu yao, kufahamu mipaka na madaraka yao katika kutoa maazimio kuhusu masuala ya kinidhamu kwa watumishi, kama anavyobainisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua, Jerry Mwaga.
Miongoni mwa mada ambazo zitatolewa katika mafunzo haya ni uendeshaji na sheria za mamlaka za serikali za mitaa, wajibu na majukumu ya diwani, uendeshaji wa vikao vya halmashauri, maadili ya madiwani na mgongano wa maslahi, mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za mitaa, usimamizi na udhibiti wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa, mambo ya kuzingatia katika uibuaji, upangaji na usimamizi wa miradi.
Tumejifunza vitu vingi muhimu sana, hasa kuhusiana na swala la mahusiano, lakini pia ni namna ambavyo tunatakiwa twende tukasimamie maslahi ya wananchi wetu na maslahi ya halmashauri ya Kaliua. Haya yote tutakwenda kuyasimamia.
Kutoka wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Asante sana Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Wavuvi wa dagaa na samaki katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wameiomba serikali kuboresha mazingira ikiwemo kuwepo kwa ndege maalum ya serikali kama ilivyo kwa wavuvi wa ziwa Victoria ili waweze kufanya biashara hiyo nje ya nchi na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wao na taifa kwa ujumla. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi kwa mwaka 2019 ilichangia asilimia 1.71 katika pato la taifa, huku ikikua kwa asilimia 1.5, ambapo inakadiriwa kuwa Watanzania wapatao milioni 4.5 kote nchini hutegemea shughuli za uvuvi. Mkoani Kigoma, katika mwalo wa Kibirizi lilipo soko la samaki Kibirizi, wafanyabiashara wanaeleza kuwa uwekezaji mkubwa unahitajika kupitia serikali na sekta binafsi ili kuwawezesha wafanyabiashara ya samaki aina ya migebuka na dagaa maarufu wa Kigoma ambao hawapatikani popote ulimwenguni isipokuwa katika ziwa Tanganyika.
Changamoto tunaoipata msimu wa mvua, yaani msimu wa mvua, yani mvua ikinyesha tu tunapata hasara kubwa sana, kwa sababu hatuna jinsi ya kukausha msimu wa mvua. Watu ikiwezekana watutafutie na sisi ndege ya kusafirisha moja kwa moja kwenda nje, naamini hata gharama zitapungua.
Kama wawekezaji wangeweza kuwekeza kwenye ziwa Tanganyika, wakaweka viwanda katika mkoa wa Kigoma na wakaleta na vyombo vya kuvua samaki wengi, maana kwenye ziwa Tanganyika kuna samaki wengi na kuna dagaa wengi. Kwa hiyo kama wangepatikana watu kama hao, hali ingebadilika.
Kwa sababu sisi hapa tunatumia DHL, sasa tunatumia kampuni, hatuna ndege za serikali. Kwa hiyo pia inaweza katuangalia kwa hilo. Kwa ituangalie na tuboresheaje, inatusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, sababu sisi bado ni wafanyabiashara wadogo. Tunahitaji pia wawekezaji ili kufanya nini, kuinuka juu. Sababu tukipata mwekezaji tunaweza tukapata hata mikopo kutusaidia kwenye biashara zetu.
Ili kufanikisha ndoto za wafanyabiashara hao, serikali chini ya taasisi yake ya utafiti wa uvuvi TAFIRI kwa kushirikiana na shirika la chakula ulimwenguni FAO wanakusudia kutekeleza mradi ujulikanao kama Fish for ACP kwa miaka 5, ukilenga kujenga mazingira wezeshi yatakayokuza sekta ya uvuvi katika ziwa Tanganyika.
Kwa huu ni mradi wa miaka 5, lakini kwa mwaka wa kwanza unaenda Kuzichukua zile changamoto katika mnyororo wa thamani kuanzia kwenye nyavu hadi kwenye sahani. Kwa baada ya miaka 5 nina imani kubwa sana changamoto nyingi za uvuvi wa Ziwa Tanganyika tutakuwa tumeshazitatua.
Samaki wa Ziwa Tanganyika, nenda Marekani wako, nenda Australia wako, nenda Ubelgiji kama nilivyotangulia kusema, wanauzwa kule. Tatizo ni kwamba hawauzwi katika channel za kawaida, kwa sababu channel ya kawaida maana ukiuza serikali imepata mrabaha wake, si ndio? Na inahesabika kama export product. Baada ya mradi huu ninaamini kabisa watu hawatajificha tena.
Mradi huo unatekelezwa katika nchi 12 kwa ufadhili wa Jumuiya ya Ulaya EU na serikali ya Ujerumani kwa gharama ya euro bilioni 40. Hili ni Ziwa Tanganyika na hapa nilipo ni katika mwalo wa Kibirizi mkoani Kigoma. Amani Mbando, Channel 10.
Naam, ni taarifa yake Amani Mbando kutoka Kibirizi pale mkoani Kigoma. Baraza la madiwani katika halmashauri ya Uvinza mkoani Kigoma limekubaliana na agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli lililotolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo la kuhakikisha kila halmashauri yenye uwezo wa kukusanya kuanzia shilingi bilioni 1 kuhakikisha inaanzisha ujenzi wa kituo cha afya kupitia mapato yake ya ndani ili kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Taarifa na Mwajabu Hoza kutoka mkoani Kigoma.
Awali, kabla ya kutolewa kwa maagizo hayo, iliibuka hoja ya ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji cha Kabeba, kata ya Mwakizega, tarafa Ilagala, ambapo baraza hilo halikukubaliana na ujenzi wa kituo hicho, eneo ambalo halina uhitaji mkubwa wa huduma hiyo.
Tumekaa kwenye vikao viwili, hiyo agenda hatujawahi kuifikiria na wala kuiona, na hata hicho kituo cha afya hakijulikani hata ndani ya wilaya, hata ramani hakipo.
Serikali kuu imeamua kwamba kupitia mapato ya ndani ya kila halmashauri lazima kila mwaka wajenge kituo cha afya kimoja. Sasa kupitia bajeti hii walipaswa kukaa watushirikishe na sisi ili tujenge, tuamue, tuchague, tukishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri yetu tuchague kwamba ni wapi panastahili kwenda kujenga hicho kituo cha afya.
Sababu vituo vya afya viko mbali, wengine hata wazazi wanajifungulia njiani kulingana na huduma za afya ziko mbali.
Aidha, kutokana na sintofahamu hiyo, mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mlindoko akaeleza kuwa miradi yote ambayo inatekelezwa katika wilaya hiyo lazima taratibu zifuatwe kwa mujibu wa taratibu za vikao, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Jackson Mateso akitoa msimamo wa baraza.
Huko serikali kuu hakuna mtu aliyetaja kituo cha afya kitajengwa wapi, na kwa mujibu wa utaratibu wanaoamua kituo kijengwe wapi ni wale ambao wako kwenye eneo husika. Kwa hiyo agizo la ujumla ni kwamba halmashauri hii kwa mujibu wa bajeti yake inapaswa ijenge kituo kimoja cha afya na kukimaliza kwa mapato ya ndani.
Msingi tumetoa maelekezo yafuatayo. Hoja ya kituo cha afya Kabeba ife kwa sababu hakujawa na uhitaji mkubwa kama kata zingine, na kama watajenga watajenga wao kwa gharama zao, ila tunaelekeza saizi nguvu ya halmashauri kwenye uhitaji wa ujenzi wa kituo cha afya kwenye kilomita nyingi kutoka eneo husika kwenda eneo lingine la kituo cha afya.
Achilia mbali ujenzi wa vituo vya afya, lakini pia halmashauri hiyo inaendelea na mikakati ya ujenzi wa miundombinu ya vyumba vya madarasa ili kuhakikisha wanafunzi wote waliofaulu kuanza kidato cha kwanza wanaanza masomo yao. Kutoka wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Serikali ya wilaya ya Namtumbo imelipongeza shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA kutokana na jitihada za kuibua changamoto na kufuatilia rasilimali za umma kwenye sekta ya kilimo pamoja na kusaidia kuzuia mianya ya rushwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma, Sofia Kizigo, wakati wa kupokea taarifa ya ufuatiliaji wa rasilimali za umma kwenye kata tatu za Ligera, Limamu na Kitanda, ambapo serikali ilitoa fedha kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Dita Nyoni kutoka mkoani Ruvuma.
Bi Sofia amesema kwa kuwa miradi mingi ya umwagiliaji inashindwa kukamilika kwa wakati ni kutokana na ushiriki mdogo wa wananchi katika kutambua miradi ambayo wanapaswa kuisimamia kwenye maeneo yao.
Kwani serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi kwenye sekta ya kilimo.
Na natarajia baada ya mradi kuisha kufikia mwisho, wananchi walioshiriki katika huu mradi walipoanza mwanzo na watakapomaliza watakuwa ni watu tofauti, lakini pia itatusaidia sasa, wanaita ripple effect, itatusaidia katika miradi mingine, sio mradi huu wa kilimo, bali watajua kwamba wanatakiwa wafuatilie miradi ya afya, miradi ya elimu na miradi mingineyo, kwa sababu watakuwa wamepata elimu sasa kwamba hii miradi ni ya kwao na wanatakiwa waifuatilie na wanatakiwa waitunze. Kwa hiyo tunawashukuru sana MVIWATA na nawapongeza sana, na mashirika mengine na vikundi vingine vije katika wilaya ya Namtumbo kufanya mambo mazuri kama haya, kwa sababu tunahitaji uwajibikaji, tunahitaji uwazi, lakini pia tunahitaji ufuatiliaji na utunzaji kutoka kwa wananchi.
Mratibu wa shirika la MVIWATA mkoa wa Ruvuma Laika Haji amesema licha ya serikali kutoa fedha na kuelekeza kwenye miradi, baadhi ya wataalamu wamekuwa hawawashirikishi wananchi kama kuna mradi unakwenda kutekelezwa maeneo yao.
Kwa hiyo wananchi wanakuwa hawashirikishwi vizuri, hawapati taarifa ambazo ziko sahihi kutoka kwa viongozi, ambapo baadaye inaleta sasa sitofahamu au mgogoro kati ya wananchi na viongozi kwa kudhani kati yao kuna mmoja hajatekeleza wajibu wake.
Zima la ufuatiliaji wa rasilimali za umma hususan katika sekta ya kilimo, wenzetu wa MVIWATA wamefaulu kwa kupitia mradi huu ambao wanaoendesha, kwa sababu kati ya mambo ambayo yamejadiliwa yanaweza kuleta tija kubwa katika sekta ya kilimo hususan katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo.
Kutoka Namtumbo, Dita Nyoni, Channel 10.
Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo mkoa wa Pwani TCCIA imemchagua Saidi Yusuf Mfinanga kuwa mwenyekiti mpya wa chemba hiyo mkoa kwa lengo la kuimarisha shughuli zake. Margaret Malisa ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Pwani.
Kama mwenyekiti wa TCCIA Kilimo makao makuu, Joseph Kaungwa amewapongeza viongozi hao wapya na kutoa maagizo yafuatayo.
Mkutano mkuu wa wanachama unatakiwa una haki ya kupata taarifa juu ya uenendo wa chemba yao, juu ya taarifa za fedha na juu ya mambo mbalimbali yanayotendeka. Kwa hiyo tunaagiza sasa uongozi mpya ambao unaingia madarakani sasa wajipange ndani ya miezi 6 waweze kuitisha mkutano mkuu wa wanachama ili waweze kuwapa taarifa sasa ya utekelezaji wa uendeshaji wa chemba yetu katika mkoa wa Pwani.
Mwenyekiti mpya wa TCCIA mkoani Pwani, Saidi Mfinanga, ameahidi kwenda kutatua baadhi ya changamoto zilizokuwa zinawakabili wanachama hao.
Pamoja na makamu mwenyekiti wangu wote watatu na ile kamati ya wajumbe wale 6 ambao tutakuwa nao, tutahakikisha sasa chama kinasimama imara tena. Nitajitahidi kwa kadri niwezavyo kuhakikisha na watengenezea platform ambayo ndani yake itawasaidia kupata masoko ya bidhaa zao zote watakazokuwa wamezitengeneza kwa ajili ya kujipatia faida pindi watakapo.
Na imani na uongozi huu kwa sababu vijana hawa wamesoma. Kwa hiyo tutakwenda sio kama ilivyokuwa kwanza. Kwa hali hiyo tumefurahi kupata viongozi wapya.
Viongozi wetu tunaochagua wapo vizuri, tunashukuru Mungu awabariki na wasimamizi wetu wote. Ila tunaiomba serikali katika kuwachagua hawa, kwa sababu sisi wa vijijini Kibaha wakulima wadogo wadogo tunatafuta watutafutie masoko ili tunapofanya biashara, tunapolima zile biashara zetu watutafutie masoko na kupeleka sokoni ili tufanye biashara huria. Serikali itusaidie.
Katika uchaguzi huo waliogombea nafasi ya mwenyekiti walikuwa wawili, akiwemo Josefu Njile aliyepata kura 20 na Saidi Mfinanga aliyeshinda kwa kupata kura 67. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Margaret Malisa wa Channel 10.
Na mtazamaji, hebu sasa tukaangalie habari za kimataifa mchana wa leo. Kiongozi aliyeondolewa madarakani nchini Myanmar, Aung Suu Kyi, ameonekana kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa kupitia video ambayo ilibidi kuoneshwa, kwani alitakiwa kujibu maswali ya mahakama. Uongozi wa kijeshi unaoongoza nchi hiyo kwa sasa ulimfungulia mashtaka ukidai kuwa alikiuka masharti ya uagizaji bidhaa kutoka nje pamoja na sheria ya majanga, na kwa wiki mbili kiongozi huyo amekuwa haonekani hadharani wala nyumbani kwake, jambo ambalo lilizua minong'ono kutoka kwa wafuasi wake na jumuiya ya kimataifa kuhusu mahala alipo. Kuonekana kwake leo Kumeleta auheni kwa wafuasi wake na jumuiya ya kimataifa kuwa yupo salama. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuwa hatua ya kumfungulia mashtaka kiongozi huyo ina lengo la kuhakikisha anafungwa jela na hivyo kufanikisha azma ya jeshi kutaka chama wanachokipendelea kuwa madarakani. Uongozi wa jeshi umeshatangaza kufanya uchaguzi baada ya mwaka mmoja ili kurejesha demokrasia kama inavyodai. Mtazamaji, na sasa ni habari za michezo. Bodi ya Utalii Tanzania TTB imesema ipo tayari kupokea timu mbalimbali kubwa duniani kuja nchini kuangalia vivutio vya utalii na kucheza mpira, lengo likiwa ni kutangaza utalii wa michezo ndani ya nchi. Akizungumza wakati akikabidhi fulana za TTB kwa ajili ya kuitangaza Tanzania na vivutio vyake kwa viongozi wa timu ya Belouizdad ya Algeria na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, mkurugenzi mkuu wa TTB Devota Mdachi amesema Tanzania inavyo vivutio vingi na hivyo upo umuhimu kwa timu kubwa duniani kuja kutembelea Tanzania. TTB jana imekabidhi fulana kwa timu hizo mbili za Belouizdad ya Algeria na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lengo likiwa ni kukuza na kutangaza utalii wa michezo hapa nchini.
Tunatumaini kwamba ujio wa timu hizo mbili ni ishara kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko tayari kuhost timu kubwa za mpira na kutangaza utalii wa michezo. Uwanja huu ni wa kisasa kabisa na ndo kicho kilichowavutia timu hizo kuja na kucheza mpira mechi yao hapa Tanzania. Ni matumaini yetu kwamba kuja kwa timu hizi kutawavutia timu nyingine ulimwenguni kote kuja kucheza mechi zao hapa Tanzania.
Mwisho wa habari kwa ufupi mchana wa leo, mtazamaji. Kwa taarifa ya kutwa nzima ya leo usikose kujiunga nasi hapo itakapotimu saa 1 kamili usiku. Mimi ni Hamisi Mkotya, asante na mchana mwema.